Okay, tulipoishia kwenye kipande cha 22 ni pale ambapo Harrison pamoja na Babro au Babla walipokwenda kwa bibi yake, na ndipo ambako walikutana pia na hadithi mpya kabisa. Lakini mwisho wa hadithi zote zile, bibi aliweza kumwambia kwamba atampa picha ili aweze kumtafuta babake huko mjini, na alimwambia kwamba babake anamkumbuka sana mama yake na kila mwaka huwa anakuja kuweza kuzuru kaburi la mama yake. Je, nini ambacho kinaendelea kwenye simulizi hii? Na je, Babro au Babra pamoja na Harrison watafikia wapi? Basi kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora na mwanafamilia imara kabisa wa Mr. Love Simulizi. Lakini usisahau like, comment na share pia. Lakini tuweze kujifunza sote kwa pamoja kile ambacho umejifunza wewe, basi tuambie hapo, ili na wengine pia wanaposoma comment yako wanapata kitu kingine kipya kabisa, huenda alikuwa hajakifikiria. Basi karibu tuweze kuendelea. Basi bibi aliingia ndani na kutoka na picha ambayo ilikuwa ya kitambo kidogo, maana ilikuwa haina rangi ya risi, ilikuwa ni nyeupe hivi, na kwenye picha walikuwa watu wawili. Hawa wawili walikuwa ni wanawake na mwanaume alikuwa ni vijana hivi sana tu, hata kutambua inakuwa ni ngumu labda kwa watu ambao wanawajua vizuri. Kwa hiyo jumla kabisa walikuwa ni watu wanne. Na wale watu walivyopiga, kila mtu alikuwa amekaa na mtu wake. Basi bibi aliambia kuwa hao ndo wazazi wako. Nitajitahidi kuweza kumtafuta baba yako, ila kiukweli atafarijika sana akikuona, maana kila mwaka huwa anakuja kuzuru kaburi la mama yako. Hata mwaka huu pia alifika mpaka hapa kuweza kunisalimia, ila wewe haukuwepo. Right, ungekuwepo ungemuona baba yako, ila sikuweza kumwambia chochote kuhusu wewe. Baada tu ya kuweza kusikia umetoroka, nikahofia sana huenda hata upo tena duniani. Hayo yalikuwa maneno ya bibi. Usijali bibi, mimi nitamtafuta baba yangu nimjue. Fanya hivyo, hicho ni kitu pekee ambacho kitanifanya niwe na amani. Hata mama yako pia atanisamehe kabisa. Nahisi roho yake ipo na inanitazama muda wote. Usijali bibi, nashukuru pia. Kupitia haya nimeyajua mengi sana ambayo sikuyajua mwanzo. Tumeongea mengi sana. Vipi huyo mgeni uliyekuja naye? Naona tumemtengea na tunazungumza naye na tunazungumza yote tu. Eti kijana unaitwa nani wewe? Naitwa Harrison bibi. Oh. Nikikuangalia machoni naona unapitia mengi magumu. Kawaida tu bibi, hamna shida yoyote ile. Mmekutanaje na huyu mjukuu wangu? Babu alimkatisha. Bibi, huyu ni mchumba wangu na ndiye alikuwa akiniangalia kwa kipindi chote ambacho nilikuwa kwenye matatizo. Alihakikisha usalama wangu uko sawa kabisa. Oh, kumbe nashukuru sana kijana kwa kuweza kumtunza mjukuu wangu. Ubarikiwe sana. Amina bibi. Kwa hiyo mipango ya ndoa ni vipi? Ndo tulikuja kwa jambo hilo tu, ila ya mambo ndo kama hivyo tena yalivyotokea. Kwa hiyo inakuwaje? Mafunzo ya ndoa tayari tumeshafanya, bado matangazo tu. Okay? Basi msijali wajukuu zangu, sawa? Kama wao wamekuepukeni ninyi, basi Mungu hajawatenga. Fungeni ndoa hata kama wazazi hawapo. Mashahidi wa ndoa hamwezi mkakosa. Mimi nitakuja pia kuweza kushuhudia, wala msihangaike. Na kitu kingine, msihangaike hata na masherehe, tafuteni tu baraka ya ndoa tu. Hata kama watu watakuwa watano, baraka haikimbii wala haifati watu, hufuata mioyo yenu tu. Kikweli bibi nilimkubali sana, Bibi, nashukuru sana. Basi aliandaa chochote kitu pale, tukapata kifungua kinywa pia, kisha akinionyesha chumba changu. Basi wewe chumba chako hiki hapa, huyu mimi nitalala naye chumbani kwangu. Nina mengi ya kuweza kuzungumza naye. Sawa bibi, haina shida. Basi ikabidi niwaache pale nirudi kule gesti mjini kuchukua vitu nilivyobakia kule na kuweza kukabidhi chumba na kuweza kurudi pale kwa bibi. Basi usiku nililala peke yangu. Nikatamani hata niweze kumpigia babu tuweze kuongea, lakini nikasita. Yaani muda mfupi tu nikawa nimekumbuka japo tulikuwa kwenye nyumba moja. Nijikuta nikigeuza geuza tu pale kitandani, yani nisielewe kitu cha kufanya. Lakini mwisho nililala. Nilikuja kushtuka asubuhi bibi akiniita. We mume, bado umelala huko au? Hapana bibi, nakuja. Niliamka haraka na kisha niliweza kutandika kitanda na kutoka pale. Shikamoo bibi. Marahaba. Umelala vyema kweli? Ndio bibi, sijui nyinyi. Nilimuuliza nikiwa nachungulia huku na huko ili tu niweze kumuona mama mpenzi au babo. Sisi tumeamka salama. Vipi? Mbona unaangalia kama umepoteza sarafu hivi? Hapana bibi. Naangalia angalia tu mazingira. Mazingira au unamwangalia mharibifu mwenzako? Hebu kwanza kanawe, alafu uje nina mazungumzo kidogo na wewe. Alinionyesha maji nikaenda kunawa. Nilishangaa kwa muda kidogo. Yaani kwa muda ule nilioamka bibi alikuwa amefagia uwanja na kuweza kuosha vyombo, maana niliona kaanika kwenye kichanja pale huku moshi ukifuka kutoka jikoni. Kikweli nilijisemea da, bibi kazeeka lakini anawahi kuamka mapema sana na kufanya kazi zake zote kabisa. Basi nilimaliza kunawa pale nikaenda kula na bibi pia. Mjukuu wangu, nimekuita kwa sababu nimeona mmeshaharibu. Kuharibu? Ndio. Simeshapeana ujauzito tayari. Oh, bibi, ni makosa tu yalijitokeza. Makosa? Haya, sawa, nimekuita hapa ili niweze kukuambia haya. Nilitega sikio pale niweze kumsikia bibi anachotaka kuweza kuongea. Basi wewe tangulia mjini, huyu atabaki hapa na mimi, yakishapita matangazo nitamleta mwenyewe. Kuna vitu anatakiwa kujua au kuweza kuzifuata kabla na baada ya kuweza kuingia kwenye ndoa, ili msije mkafanya makosa mengine tena huko, hata wewe pia. Na kueleza uwe mstahimilivu pindi mtakapokuwa tu mke na mume. Kiukweli ndoa ni changamoto kubwa sana. Usione watu wanazeeka kwenye ndoa pamoja, ujue kuna mengi wamepitia. Hapo mmoja atakuwa kaumia sana kikubwa. Lakini kwenye ndoa kubwa zaidi ni uvumilivu tu, staha na msamaha na ukweli pia. Nachoomba muweze kuvumiliana kwenye mapungufu na muombeane ukweli pale ambapo mnapokoseana. Na jambo lolote lile la staha iwepo pale mwenzako akikukosea tu. Sio akikukosea basi wewe unaanza kubwata hadi majirani wajue kuwa mmekoseana. Kiukweli hicho kitu hakileti picha nzuri. Akikukosea muite vizuri, tenga muda wako, mwambie kwa upole, tena muoneshe mapenzi yote, mwambie bibie, pale ukonikosea sikupenda ulichonifanyia. Mimi kama mumeo pia sitatamani urudie kuweza kunikosea. Kiukweli unatakiwa umuoneshe upendo mpaka ajione haya kwa makosa yake aliyoyafanya, na aweze kuogopa kurudia tena, ajione yeye ni yani ndiyo mwenye makosa.
Yaani yeye ana makosa na mtu anambembeleza, atajionea haya. Kitachofuata hapo ni msamaha tu, atakuomba msamaha kama anajali umuhimu wako. Na wewe pia usisite kuweza kumsamehe. Sawa mjukuu eh? Sawa bibi, nimekuelewa. Na kingine, kuanzia sasa atakaa ndani, hamruhusiwi kuweza kuonana mpaka siku ya ndoa. Sawa? Hapo ndipo palipokuwa pagumu. Je, wewe ungeweza? Hebu tuambiane hapo kwanza. Kwako vipi? Ungeweza kuvumilia watu wakae ndani mpaka siku ya ndoa? Ungeweza au ndo vile tena? Tungemwambia bibi, bwana, mbona kama unataka kutukazia hivi namna hiyo? Hebu dondosha kwenye comment hapo, niambie kwako ingekuwaje? Ungeweza kuweza kuvumilia msionane na bei wako mpaka siku ya ndoa? Yaani yeye akakaa ndani tu pasipo na kutoka, labda wewe uondoke ndio atoke nje. Kwako vipi, ungeweza kufanya hivyo au la? Basi dondosha kwenye comment hapo. Lakini kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tugusa alama ya neno subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele ambayo itakayokuja baada tu ya kuweza kugusa alama ya neno subscribe. Lakini pia share, comment na like pia, kwa sababu hii ni familia moja na tunaweza kujifunza pamoja pia. Haya bwana, tuendelee, tusio na mambo mengi sana. Basi bibi aliweza kuongea na kusema kwamba sihitaji jibu la ndio au hapana, ninachotaka tu utekeleze nilichokuambia. Tena inabidi kesho uanze safari. Sikufukuzi, ila nawaepusha tu, msifanye ujinga mliofanya tena. Jamani, ukisikia bibi wa zamani, huyu alikuwa wa enzi ya utawala wa kwanza kabisa, ila sikuweza kubisha. Siku iliyofuata nilijiandaa kwa ajili ya safari. Nikamwomba bibi, naomba nimwage tu babo. Akaniambia simama hapo mlangoni, usiingie, ongea hapa hapa. Basi nikasogea mpaka mlangoni pale. Babo, mimi naenda, ubaki salama. Sawa Harrison, nakuombea usafiri salama na ufike salama pia. Sawa. Nilitamani nifungue hata pazia kidogo tu niweze kumuona, lakini askari wa zamu alikaa barabara kabisa. Yaani kiukweli alikaza baraa moyoni. Yaani hadi moyo ukatamani kupasuka hivi. Basi moyoni tu niliweza kujisemea kuwa huyu alitakiwa awe mwanajeshi, sio kwa ulinzi huu. Basi tukagana pale na bibi pia, nikaondoka zangu. Lakini kiukweli niliona afadhali abaki kule ili tu kuweza kuepusha asije kuonana tena na Robi bure. Nilifika Dar nikapumzika siku ile. Siku iliyofuata pia ilikuwa ni siku ya ibada. Nikaenda kanisani. Baada ya ibada pia nikaonana na mchungaji, nikamweleza kiufupi kuhusu wazazi kutokuwepo. Akaniambia Mungu ndiye mwenye mamlaka. Mimi nimepewa kibali cha kuweza kuwafungisha ndoa ili msihangaike kwenye machafu, lakini pia msiingie kwenye machafu mengine. Basi alinishauri baadhi ya mambo pale. Akaniambia, Harrison, kila mtu au chochote kikujiacho, kiwe kibaya au kizuri, kina sababu yake. Kwa hiyo tuishi tukiwapenda tu na kuwaheshimu wengine bila kujali madhaifu yao au hali waliokuwa nayo, maana sote ni binadamu, na ikiwa ni binadamu basi tunategemeana kwenye maisha yetu ya kawaida. Ila pia kiimani sote tupo chini ya jua, tuishi kwa sheria na miongozo ya dini pia, lakini kikubwa zaidi tufate yaliyo mema na kutenda tu wema muda wote. Baada ya kutenda hayo yote itakuwa ni sawabu kwa Mola wetu na sio kuhitaji sifa na kujulikana kwa watu wengine kuwa umetenda wema. Hata unapotoa sadaka, mkono wako wa kushoto usijue, kwa maana kwamba hata mtu wa karibu yako pia asijue. Ibaki ni siri yako wewe na moyo wako, na yule uliyemsaidia yeye ndo atajua ukuu wako au wema uliokuwa ukimtendea, na wala sio kujinasibu mbele za watu ovyo ovyo. Kiukweli alinipa mafunzo mengi sana ya kiimani.
Na nasaha mbalimbali. Mwishowe tukaachana pale, nikaenda zangu kuweza kuripoti kwa bosi. Nilifika ila sikumkuta Robi, nikamkuta Sabla. Niliweza kumsalimia akaniuliza, vipi umerudi lini? Jana. Naona umekuja kuripoti kwa bosi wako eh? Ndio, nimemkuta. Hayupo, ameenda kanisani. Mimi ndo nimerudi mida hii. Okay, anaweza kawai ni msubiri. Msubiri, ila nina mazungumzo na wewe. Ongea. Sasa iko hivi, usijaribu kuongea chochote utakachokiona kwangu, la sivyo kazi utaikosa. Mbona una mashaka? Ningetaka kuweza kumwambia basi ningemwambia ulivyokuwa unajilengesha kwangu. Kwanza kabisa, jishikilie, maana unaweza kuanguka muda wowote ule. Kweli? Maskini akipata matako ukulia mbwata eh? Sio kupata, nakwambia ukweli. Wewe ni mke wa mtu. Tena sidhani kama kuna vitu ambavyo unakikosa kwa mumeo. Lakini hivi uwazi kesho yako eh? Unaijua kesho wewe? Alafu nyie maskini mnajidai kweli mnajua sana nyinyi. Sikwambii unisakame, nakwambia ili tu ujifunze. Kwenye haya maisha sidhani kama kuna starehe sijafanya, ila matokeo yake yalikuwa ni hakuna sasa. Wewe unajisifu moto, angalia utaishia kuwa majivu. Endelea tu na maisha yako. Yaani hiyo elimu unayonipa sasa hivi ungeitumia usingekuwa dereva wa mtu. Na wewe ungekuwa na dereva wako sasa hivi. Sikia nikwambie. Maisha ni kama gwaride. Ukiambiwa nyuma geuka, basi wa kwanza anakuwa wa mwisho, na wa mwisho pia anakuwa wa kwanza. Omba sana kwenye hilo gwaride uwe katikati ya mstari, maana utabaki pale pale. Hayo ni maneno tu, alafu siku zote maskini ndo utasikia aliyekuwa juu mgoje chini. Hiyo ni dua ya kuku. Kama huwezi kumpata mwewe. Nadhani hapa tumeelewana eh? Dada, unapoongea wewe unabakisha na akiba, maana mwisho wa siku unaweza kukosa pa kuweza kushika na maneno yako yakakuishia mwenyewe. Kwa hilo tutasubiri sana tuone nani kati yetu atakuwa mshindi. Mimi sikufunzwa kuweza kushindana na mtu, ila nimefunzwa kuweza kushindana na shida zangu tu zisiweze kunizidi maarifa. Sawa, hebu tuone nani ambaye maneno yake yataenda bure. Basi niliweza kumwangalia tu kama mpuuzi, maana mwenyewe nayajua hayo, hakuna nilichovuna zaidi ya mateso tu na tabu nyingi baadaye. Basi Robi aliweza kuja pale na kaona jamaa mwenyewe, ndio bwana, za siku mbili hizi safi za kwako, niko fresh. Vipi wako, wanasemaje? Wazima wa afya kabisa. Shemeji yangu mzima pia? Ya, mzima kabisa. Umemwacha nyumbani? Tuanze basi hata nikaonje pishi la shemeji. Shemeji yako amebaki huko huko tu, anadeka kwanza. Ila watoto wa kike bwana wanadeka sana, tofauti na sisi wa madume bwana. Yaani hatuna hata pa kudekea. Labda ubahatike kumkuta bibi akiwa hai. Kiukweli alinifanya niweze kumkumbuka bibi mkwe kule, nikacheka sana. Mbona unacheka? Amna, nimekumbuka bibi yangu mmoja hivi kama komando vile. Haya bwana, ipo kama bibi mkwe wangu eh? Huyo ndo balaa, yani anapigwa za sensia kabisa yani. Basi niliona nikiendelea na habari za bibi hapa naweza kuharibu. Nikapotezea na kuweza kuleta mada nyingine. Alafu nimekumbuka kitu. Hivi unajua studio za picha ambazo ni nzuri? Ya, nazijua nyingi tu. Basi kesho nahitaji tuweze tutoke twende wote. Kuna mshirika wa biashara na wa mama pale, tumekuwa kama ndugu hivi. Nilipotoka kanisani nikaenda kumsalimia, akanipa picha nikamtengenezea frame. Usijali, tutaenda ila ni baada ya kazi lakini.
Sawa, hata mimi pia nikitoka kazini jioni nitakuwa huru, kwa hiyo tutaenda wote basi. Basi niliweza kuaga pale nikaishia zangu nyumbani. Kwanza nikampigia babu simu. Ikapokelewa. Yaani jana tu umeshaanza kupiga simu. Bibi mkwe huyo? Haya bwana. Je, unadhani nini kitaendelea kwenye kipande cha 24 cha simulizi nzuri kabisa ya Mrembo kutoka Jalalani? Mwamba anapiga simu, bibi anapokea. Kama askari amekutana na askari mwenyewe kabisa. Huyo sio kuruta, yani huyo yule ambaye amebobea. Je, hadi hapo umejifunza nini kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Basi kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tugusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Lakini kubwa zaidi tunaendea mwisho wa mwaka. Je, una ushauri gani ili tu tuweze kuwa bora zaidi kwa ajili yako? Lakini una nini ambacho unahitaji tuweze kuongeza, kipi tupunguze? Mwisho wa mwaka huu jamani, tunaenda kuumaliza, lakini tutakwenda kumaliza na simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Baada hapo kuna simulizi nyingine itakuja nzuri pia. Kwa hiyo cha msingi tu wewe kuendelea kubaki na mimi, kwa sababu wewe ndio mtu wangu wa karibu na mtu wangu wa faida zaidi. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Ingia pale Instagram, andika Mr. Love underscore TZ1. Lakini pia kule TikTok andika Mr. Love underscore TZ1. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.